Katika kusapoti Tanzania ya uchumi wa viwanda, benki ya CRDB imeingia makubaliano na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO kuwadhamini wajasiriamali wadogo wasio na mtaji ili iwakopeshe kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla. Akizungumza katika mkutano wa wajasiriamali jijini Mwanza, mkurugenzi wa CRDB tawi la Mwanza Wambura Kalistus amesema wameamua kuingia makubaliano hayo kutokana na uwezo walionao ili kusapoti serikali katika kukuza maendeleo ya Tanzania.
Katika sera hii ya viwanda sasa hivi tumeingia kwa mfano makubaliano na watu wa SIDO ambao wanashughulika na viwanda vidogo vidogo ambavyo sasa ndio kwenye level ya hata hawa wateja wetu tulionao sasa hivi ndani. Katika mpango huo wao wametoa udhamini na benki yetu ya CRDB itawakopesha wale watu ambao wanashughulika na viwanda vidogo vidogo na hasa vya usindikaji vyakula na mafuta. Kwa hiyo tupo katika mstari wa mbele katika kusupport sera ya serikali katika viwanda, na si vidogo vidogo tu, na pia viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hiyo tuko mstari wa mbele, na kwa sababu benki yetu ni benki kubwa, uwezo huo tunao.
Naye mkuu wa kitengo cha wajasiriamali CRDB Elibariki Masuke amesema wajasiriamali wadogo ndiyo injini ya uchumi wa nchi, maana ndiyo wanaotegemea kutoa ajira, hivyo ni watu muhimu katika maendeleo ya taifa.
Sawa, tumeweza kutoa jumla ya trilioni 1.5 tulizoweza kuzitoa kwa ujumla, yani mtu huyu amechukua, huyu amechukua, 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 karudisha, amechukua, karudisha, imeshaweza kutoka pesa trilioni 1.5. Kwa hii kipindi nazungumzia kwenye kipindi kama cha miaka 7 hivi, hiyo pesa imetoka, yani wamechukua trilioni 1.5 na wameweza kurudisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa watu ni muhimu sana, kwamba wanakopa na wanarudisha, wanakopa wanarudisha. Kwa hiyo ukijumlisha zile trilioni 1.5 na zaidi imeshafika. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kama private sector.
Baadhi ya wajasiriamali waliohudhuria semina hiyo wamesema licha ya kunufaika na mkopo kutoka benki hiyo, lakini lazima mkopaji atambue shughuli anayotakiwa kuufanyia mkopo huo, vinginevyo utakuwa shubiri.
Lazima ujue kitu unachokwenda kukifanya, yani unapochukua mkopo lazima ujue unaenda kufanyia nini huo mkopo. Ndio swala la kwanza. Lakini swala la pili, lazima uwe na utayari pia wa kufanya marejesho kwa wakati unaostahili. Na swala la tatu ni kwamba hata kama dhamana yako ni kubwa, inaweza ikakupa ukachukua mkopo mkubwa. Usichukue mkopo mkubwa kama hauhitajiki kwa wakati. Ni vizuri ukachukua kwa kiasi, ukalipa, ukihitaji tena unarudi unachukua tena, siku zinakwenda.
Nilianza kukopa milioni 50 mwaka 2006 na sasa hivi nina mkopo wa milioni 700 ambao ni wa muda mrefu na overdraft ya milioni 200.
Benki ya CRDB kwanza kabisa imeniwezesha sana, kwani kabla ya hapo nilikuwa mimi sina akaunti mahali popote pale, lakini nilihamasishwa na baadaye nienda CRDB nilijiunga, na hapo hapo nilianza kuomba mkopo. Imenianzisha chini mpaka sasa hivi na mkopo mkubwa ambapo unaniwezesha kukuza bidhaa yangu na biashara yangu, na ambapo sasa hivi naweza pia ikaniwezesha nikawa mjasiriamali mkubwa kutoka mjasiriamali wa chini.